Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na RAYVANNY Vanny Boy na show yake siku ya jana kule Sumbawanga kwenye tamasha la Fiesta ambako aliweza kufanya show kali, lakini watu design kama wamekosoa kosoa baada ya RAYVANNY Vanny Boy kuonekana sasa hivi anatumia sana jina la Paula katika show zake, anamuimbaimba sana Paula. Kila mmoja ameongea lake. Oh, mziki umeanza kumshinda. Oh, mara bila Paula jamaa haendi mjini, mara oh. Kwa kila mmoja anazungumza lake, kila mmoja anazungumza lake. By the way, nimewatafutia hapa mashabiki, shabiki huyu wa muziki mzuri, so na yeye atatoa maoni yake baada ya kuwa hili swala sasa hivi watu wengi wanalizungumzia mtandaoni, ambako RAYVANNY aliweza kusema hivi.
Sikuchanganye nakwambia, usije ukapata bila kama dula. Mapenzi usije kufananisha kama vile chakula. Nilinyosha moyo karula, nikaachana na Paula.
Umemsikia hapo anasema alinyosha moyo Karura na akaachana na Paula, na pia ameendelea kwa kusema alitamani aende kwa Zuchu, lakini ndo hivyo Diamond Platnumz kashaweka kambi. Akatamani kwenda kwa Nandy, lakini ndo hivyo Billnass kashaweka kambi. Watu ni wengi kweli kweli, vibe kama lote. Sasa tumejaribu kumtafuta shabiki hapa muziki mzuri, wacha tuzungumze naye tuone maoni yake anasemaje kuhusiana na hii show ya RAYVANNY huko Sumbawanga. Bwana mambo vipi?
Naam. Shwari vipi?
Shwari shwari za huko bwana.
Huku fresh vipi huko kwenu?
Safi, harakati zinaendaje ndugu yangu?
Bwana Mungu anasaidia.
Ndio.
Naam, Mungu anasaidia sana. Nipe ripoti.
Ulibahatika kuona show ya Fiesta siku ya jana, performance ya RAYVANNY?
Ya, nilijaribu kuangalia.
Ndio.
Of course amejitahidi kwa nafasi yake.
Ndio.
Japo pia kuna baadhi ya watu ambao wameona vitu tofauti tofauti, wanasema kutokana na ile show labda. Nadhani of course nadhani pia kwa upande huo na nyinyi mtakuwa kuna vitu mmeviona ambavyo sio vya kawaida kama ambavyo alivyokuwa WCB, right?
Sawa, kwamba watu wanasema eti jamaa ka poa poa kidogo.
Wanasema kapoa. Sasa sijajua issue ilikuwa kwenye nini, ni maandalizi ya show au ni kitu gani? Kwa sababu tunaamini kwamba RAYVANNY alikuwa na management yake, ukiacha na management kubwa ya WCB kama WCB, si ndio?
Okay.
Anakuwa na ile management, ndio maana hata Harmonize alikuwa na kina Chopa kipindi hicho kabla wakati yuko WCB, lakini akaondoka nao, si ndio? Nadhani pia RAYVANNY yuko kwenye system hiyo hiyo. Sasa sijui kama amebadilisha labda manager au nini, lakini vitu vingi waga vinakuwa vinafanana fanana fulani hivi. Yaani mtu akiondoka unakuta anaondokaga na wale watu wake waliokuwa nao ambao wanamsupport.
Kwani wewe unahisi watu kuonesha kutovaibika sana ni kwa sababu ya management au tu inatokea tu kipindi?
Hapana, kwanza ni yani mfano kama unakuta hata Diamond kuna show zingine unakuta labda hajafanya kama ambavyo alitarajia, unajua zile, au unakuta yeye mwenyewe maandalizi labda ilikuwa mabovu.
Yeah, of course.
Kwa hiyo lazima show ujiandae, unajua zile pale.
Sasa watu wanaanza kusemaje?
Yani ni
Kwa sababu kuna uliona kile kipande ambacho amemuimbia Paula kile.
Ndio.
Anasema sasa hivi mara huo nimeshaachana na Paula, mara sijui nini. Watu wanasema hivi.
Na
Wala huyo jamaa sasa hivi anamtumia sana Paula kwenye show zake kama kiki ili aende mjini.
Sasa ile pale ni kama vile ndo imemfanya watu wasimuelewe mwelewe kwamba huyo bwana anamaanisha nini. Hivi unajua Paula ana mashabiki ya naye.
Okay.
Yaani RAYVANNY ana mashabiki wa kwake, ana mashabiki wa RAYVANNY, ana mashabiki wa Paula, au mashabiki wote wanamfuatilia.
Sawa.
Kwa hiyo kati ya mashabiki zake kuna mashabiki wanampenda Paula, kuna mashabiki wanampenda RAYVANNY. Kwa hiyo inatakiwa naye pia awe makini kwenye matumizi ya hao watu, inabidi awe makini nao. Yaani at least akipotezea hata swala la Paula na nini, inaweza ikafanyaje? Inaweza labda yani at least, yani kwa sababu unajua Paula na mashabiki ambao wanamfuatilia watu kutoka kwa mashabiki hao hao wa RAYVANNY.
Kwa sababu
Kwa hiyo kuna watu wanampenda Paula na wanatamani RAYVANNY awe na Paula. Kwa hiyo issue ya kuingiza pale Paula ni kama vile kimevuruga.
lakini sasa akiimba hivyo manake si wanafurahia au? Akiimba hivyo manake si ndio wanavaibika sasa au?
Sasa pale alivyoimba ni kama vile anamwimbia kwamba Paula amemwacha. Sasa hicho yeye watu wanampenda Paula, afu unamwambia Paula nimemwacha. Wewe unategemea nini? Umeona amesema si amemwimbia hadi na kina akakwamba amemtaka na Zuchu, Simba si kafanyaje? Unasikia ile pale kamtaka na Nandy, Nandy kaolewa. Yaani pale kuna watu kuna kakitu hawajaelewa, lakini inawezekana tu ni baadhi ya vitu ambavyo unajua kwenye mipango 100% huwezi kufanikisha kwa 100%. Kuna namna fulani hivi, kuna sehemu utafahamu afu unajifunza.
Alafu sasa watu wanasema eti oh, mara jamaa ameanza kupotea mdogo mdogo, atakuwa kama Rich Mavoko.
Ni mapema bado kusema hivyo, lakini naona pia hata Mange Kimambi naye asisitiza hilo jambo kwa bwana, kuna vitu kama hivyo, jamaa akapoa, amevuruga mambo. Kwa hiyo nadhani kwa vile ni show ya kwanza, tuseme kwamba labda ni maandalizi fulani ambayo sio mazuri.
Ah, okay.
Yeah, yani kama vile fulani vizuri, kwa sababu usipojiandaa yani haijalishi, yani usipojiandaa haijalishi wewe ni nani. Hivi kama hujajiandaa, watu wanataka kazi nzuri, watu wanataka show nzuri, waenjoy. Sasa wewe hujajiandaa, unategemea nini? Kwa hiyo unataka upate kazi nzuri, show nzuri, ubunifu mkubwa ambao yani wewe fanya ubunifu mkubwa sana, usichukulie mashabiki kwamba mimi si ni RAYVANNY, mimi si ni msanii mkubwa saa hizi, mimi sina trendi kimataifa.
Eh.
Kwa lazima utengeneze mazingira fulani ambayo watu watajua kwamba huyu mtu ni msanii mkubwa, lakini still anatumia. Unajua ndio maana Diamond huwa anakuwa juu sana mara nyingi, kwa sababu Diamond anakuambia akienda kufanya show anafanya kama ni underground, na hiyo nafasi ndio ameipata. Ndio maana waga Diamond anafanya vizuri sana, kwa kila show yake anaifanya anafanya kama ndo amepata nini, amepata hiyo nafasi. Yaani anafanya kama underground. Unajua underground akipata nafasi show ya kwanza anamaliza ubunifu wake wote aliokuwa nao kichwani,
Ili kesho amuite tena.
ili kesho yani afanye yani asije akafeli kwamba alipewa nafasi akashindwa. Iwe kwamba wala amefanya lakini uwezo wake ndio uliishia hapo. Ndio maana Diamond anafanyaga vizuri, alisemaga hicho kitu kwamba yeye akipataga nafasi anafanya kana kwamba ndio mara ya kwanza anapata hiyo nafasi. Umeona?
Sawa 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 sawa.
Ndio maana mara nyingi anakuaga ana nafasi kubwa hivyo, anapata nafasi ya juu.
Lakini sasa
Umeona bana? Naam.
kwa jinsi ambavyo unaona hamshamsha RAYVANNY baada ya kutoka WCB na ile hamshamsha ya Harmonize kipindi anatoka WCB ipi kali?
We Harmonize ni upepo mwingine. Unajua Harmonize alipotoka alitoka na upepo mkubwa sana mpaka Diamond alipoa.
Sawa sawa.
Yaani Harmonize kipindi kile hata sisi tulikuwa video za Diamond tumeacha kupandisha kwa sababu ulikuwa ukiwapa mashabiki video ya Diamond hawaangalii. Kwa kipindi kile Diamond kilichokuwa kinambeba zaidi ni mahusiano yake ya kina Zari, labda ndo ilikuwa inamweka juu, kina Hamisa. Yale mahusiano kipindi kile ndo ilikuwa.
Lakini kwenye muziki
Lakini kwenye mziki watu Diamond ilikuwa video zake zenyewe ukiupload watu waangalii. Kwa hiyo tuliacha kwanza. Umeona? Na Diamond alivyorudi, walivyoanza kumfuatilia na Diamond, Harmonize akaanza kupoa. Ni kama kwenye mwezi wa 3 hivi 2020 nadhani kipindi hicho kulikuwa na upepo fulani hivi mbovu kweli alikuwa Harmonize. Umeona?
okay.
Lakini Harmonize alipull sana stock yake, yani alijitahidi kwa kiwango kikubwa sana kuhakikisha kwamba hakwami.